Uchaguzi. Naenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi mahali popote. Juzi kulikuwa na uchaguzi wa kina mama, tumeona kilichofanyika. Juzi kulikuwa na uchaguzi wa vijana, tumeona kilichofanyika. Kwa jimbo la Pwani, tumeona kilichofanyika. Kwa hiyo na sisi si hayo tu ya uchaguzi, lakini Mungu atatusaidia ili tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu tungali tunaishi. Wakati huu mtu atavuna alichopanda. Hebu soma Efeso 4:11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Nani huyo? Yesu. Ehe. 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 Na walimu. Msikimbilie kuwa wachungaji, msikimbilie kuwa mitume, msikimbilie kuwa manabii, kimbilieni kuwa wainjilisti. Kwa sababu uinjilisti, mimi nikiwa mwinjilisti, hebu sema mimi nikiwa mwinjilisti nitazungumza yote, lakini hapa ni mchungaji na nafunga breki. Mimi nabii nafunga breki, umeona, mtume nafunga breki. Kwa sababu hapa tunapochunga kanisa sio kwetu, kwetu sio hapa. Hapa tumekuja tu kutafuta maisha, halafu Mungu Bwana akatuitia huku huku, nafunga. Lakini mwinjilisti yuko radhi kusema yote. Tumwangalie Yohana Mbatizaji alimwambia, wewe mfalme umefanya makosa, unachukua mke wa ndugu yako, unamnyang'anya ndugu yako, unamuua, halafu unachukua mke wake. Kosa kubwa. Unajua kilichompata nani? Yohana Mbatizaji alichinjwa. Haya, yule mama yake na Sulemani, Daudi alikuwa na walinzi wanaosema vitani. Siku moja hakwenda vitani, akaona mwanamke fulani yuko anaoga sehemu fulani, najua gorofa ni gorofa tu. Tamaa ikamwingia, akaagiza yule mwanaume apelekwe mstari wa mbele. Kabla hajapeleka mstari wa mbele, wakaa naye akampa mimba, alafu akarudi. Aliporudi akamrudisha, akamwambia siendi kulala kwa sababu vita nimepamba moto, inabidi tulale ikulu. Mfalme akakataa. Alipokataa tu, sitaeleza yote mnayefahamu. Akamwagiza, peleka mstari wa mbele, hakikisha mnaua huyu Uria, hakikisha mnaua ili mke wake nibaki naye. Sasa nabii alipokuja kumweleza Daudi, katika nchi yako kuna mtu amefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wakati ana mbuzi ana ng'ombe wengi katika nchi hii, sasa amekula ng'ombe mjani, sema huyu auawe, huyu auawe. Yule nabii akamwambia, ni wewe mfalme, wewe ndio umekosa hekima, umechukua kambuzi ka ng'ombe ka maskini ndio umekaramba hapo hapo, wakati nchi nzima imejaa wa kwako. Kwa hiyo wewe utakufa. Ndio sasa anaanza kujitetea, Zaburi 50. Anaanza kupiga maneno. Ndio, usiondolee upako. Sio katika vitu vyote tulikuwa tunasema, sio usiondolee ufalme, usiondolee upako. Upako maana yake ni hizi huduma zilizopo 4, 5. Unabii, utume, unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Usiondolee. Leo hii wakasema mtu fulani kuanzia leo sio mchungaji, hata akitembea wale ndege wanaitwaje wale wanaotusumbua? Kunguru. Kunguru watamnyea tu. Wakasema leo, kuanzia leo usiabudu kwenye kanisa hilo, bali kutachunga, utakuwa umekaa pembeni. Wewe tunawajua watu walifanyiwa hivi. Hata suruali hazibani tena. Akila chakula kingi tumboni. Hata yumba yumba kila mahali. Kwa hiyo kwenye hizi huduma tano, jamani, hizi huduma tano sio za kwetu tu, ni huduma tano za waumini. Muumini unakaa kanisani hata kuongoza ibada unashindwa. Kwenye kundi unalokaa uweze kuchaguliwa kuongoza ibada, naambia tafuteni mtu mwingine, mimi niko busy. Busy ya wapi ndugu yangu? Wewe busy gani? Kwenye kanisa ambao unachunga.